Mambo mzima.
Poa poa. Safi kabisa.
Support yako kuja kwenye The Best of G Nako Warawara. Ukaribu wako na G Nako Warawara upoje?
Ni kakaangu namkubali. Napenda muziki wake, ndio maana niko hapa leo nimekuja kumsupport hapa.
Tukiachana na support ambayo umekuja kuifanya leo kwa G Nako, Bob Junior ni mtu ambaye unajulikana muda mrefu sana, umefanya miziki mingi ambayo imekuwa hit song, lakini sasa hivi upo kimya sana. Ukimya wa Bob Junior unasababishwa na kitu gani?
Naandaa album, so nimeandaa album tayari ipo na video kadhaa 3, 4, 5 nimesha shoot. Ni muda tu hujafika bado mimi kutoa. Yeah.
Umezungumzia album. Kwenye hiyo album tutegemee kuona wasanii gani ambao umewashirikisha kwenye tasnia hii ya muziki kwa Tanzania, au pia kuna wasanii wa nje ambao umewashirikisha kwenye albamu hiyo?
Wasanii wengi wa Afrika hapo. Siko tayari kuwataja.
Si exclusive.
Exclusive itakuja muda karibia kutoa nyimbo.
Kuna kipindi fulani ulionekana ukaribu na Diamond na kuna ngoma ambayo mlisema mtaipika, lakini tukaona ukimya fulani hivi umetokea. Kuna kazi yote ambayo inakuja na Diamond au ni ukaribu ambayo uliwahi kuzungumzia bila Diamond, bila Bob Junior, Diamond asinge kuwepo hapa alipo? Una mchango mkubwa sana kwa Diamond. Kuna project ya Bob Junior na Diamond
Yeah, ipo. Ipo.
tutegemee inatoka lini?
Mimi na Diamond ni ndugu, tumetoana pia kwa sababu mimi nilikuwa ni producer wake na nimemfanyia album yake ya kwanza akamwambia yote. Na mimi pia ni msanii na yeye pia ni ndugu yangu. Kwa hiyo zipo nyimbo, sio moja, labda pengine mbili tatu hivyo.
Albamu ya Kamwambie alikutafuta au ni ule ushikaji ambao uliufanya kipindi ambacho uliona ana uwezo wa kufika sehemu fulani na ana kipaji hiki ambacho uliwahi kukiona kwa kipindi hiko?
Alinitafuta kama ndugu yake tukafanya kazi.
Jana pia Alikiba alizindua redio yake na nimesikia umesema kwamba Alikiba ni mtu ambaye amekufundisha kuimba. Ulikuwa kwenye rapa lakini akakufundisha na ukawa mwimbaji mzuri. Kwa nini ukionekana siku ya jana kwenye siku yake maalum ambayo alikuwa anazindua Crown FM na Crown TV?
Nilikuwa Zanzibar, sikuwa Dar, nilikuwa kwa mtoto wangu. Mtoto wangu ana matatizo, anaumwa kidogo.
Umesema pia amekufundisha kuimba, ulikuwa rapa. Ilichukua muda gani yani mpaka ukaona hapa sasa hivi Bob Junior nimekaa sawa?
Muda kidogo, mwaka, miaka miwili. Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na muziki sasa hivi hauhitaji support kwa redio, unaweza hata ukaonekana kwenye TikTok na vitu kama hivyo. Unaamini TikTok inaweza kumtoa msanii kwa kitu ambacho atakitoa kama ni kizuri?
Unahitaji kila kitu, unahitaji media, inahitaji TikTok, inahitaji Instagram, inahitaji YouTube, inahitaji kila kitu muziki ili uweze kwenda. Lakini kuna watu wengine wapo kwenye TikTok tu au YouTube, wana nyimbo nzuri wanaenda pia. Kwa lakini ni sehemu zote inahitaji support. Lakini sometimes kuna wasanii ambao watu hawajui wametoka tu kwenye TikTok, wametoka YouTube, wametoka Instagram, yeah, hivyo. Kikubwa ni muziki mzuri tu msanii kwenda.
Kuna hii issue ambayo watu wengi wanaiongelea kuhusiana na, kuna hii issue ambayo wasanii wengi wanakuwa wanaiongelea kuhusiana na mtu yoyote akiwa anatangaza biashara, akiwa kama msanii mkubwa, kuna mtu nyuma yake anamsimamia, anatumika kama brand. Hii kwako unaizungumziaje?
Sijakuelewa.
Kuna hizi products ambazo wasanii wengi wamewahi kuzitangaza, kuna Diamond Karanga, kuna Mofaya ambazo Alikiba pia aliwahi kutangaza. Watu wengi wanazungumza kwamba ukimwona msanii anatangaza biashara kubwa, ujue kuna mtu nyuma anamsimamia, ila inatumika brand kuitangaza biashara hiyo.
Inategemea, kuna mtu mwingine na kipato chake, msanii mwingine na kipato chake, ana invest yeye mwenyewe. Kuna mtu mwingine yuko mtu nyuma yake, anakuwa kama partnership. Inategemea pia. Kwa hiyo kuna mwingine ana hela yake mwenyewe, kuna mwingine anahitaji partnership. Ipo duniani kote, sio Tanzania tu, hata Ulaya, Marekani, wapi, sehemu zote ipo. Yeah.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Poa.